Tahadhari imetolewa kwa wananchi kuacha kutumia dawa za kutibu upungufu wa nguvu za kiume bila kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Kwa mujibu wa ripoti za wataalamu wa afya, wametaja kuongezeka kwa tatizo la nguvu za kiume katika miaka hivi karibuni. Mwandishi wetu Gervas Mwatebela amelifuatilia suala hili na kuleta kwako ndani ya Hadubini.
Napata fursa ya kuvinjari baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam majira ya jioni na kutana na wafanyabiashara mbalimbali wakiwemo wauzaji wa supu ya pweza. Nikiwa hapa kwenye biashara hii na baini wateja wengi ni wanaume na wengi wao ni vijana. Kulikoni?
Tunapata flavor afu lakini pia zina muhimu zake. Mwake sa, zina, kwanza ni vitu vya asili. It's all about naturality, lakini pia vinajenga mwili. Si unajua?
Pia katika pitapita zangu mtaani nakutana na kina dada, licha ya uchache wao wanaonesha kuvutiwa na supu ya pweza.
Mimi naweza nikaja mara tatu au mara mbili kwa sababu situmii sana. Ya, ni mteja tu wa kawaida ila ni vitamu.
Je, ni ukweli kiasi gani kuhusu swala hili la matumizi ya vitu kama mihogo mibichi, karanga mbichi, alkasus na supu ya pweza na kile kinachodaiwa ni tiba ya tatizo la nguvu za kiume?
Sina imani nayo kwamba ile nikinywa supu ya pweza labda ndo nitasimamia show vizuri. Sio kweli mjomba, mimi nakataa. Yaani sana sana kama unaweza kufanya mazoezi vizuri, ukala ukashiba ugali wako nini, pambe tu yani. Show.
Hapa nakula tu kwa sababu ya appetite na mazoea, ila uwezo wa mtu anao yeye mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama kweli inaongeza, ila kwa anayeamini huenda inamsaidia, ndio maana anaamini hiyo.
Vijana wengi wanapenda kutumia mchuzi wa pweza, wakiamini kwamba unaweza ukawabusti au kuwasaidia kuongeza nguvu za kiume, lakini sio kweli. Mtu kama umezaliwa na nguvu za kiume, umezaliwa na nguvu tu, lakini kama huna, huna. Unaona, mimi siamini hicho kitu.
Wapo baadhi ambao wanaelewa kuwa tatizo la nguvu za kiume linasababishwa na ulaji wa vyakula.
Watu tulikuwa tunakula dona, watu tunakula viazi vitamu nini visivyokuwa na mafuta yoyote, lakini sasa hivi unakuta mtu anakula chips asema ameshiba. Sasa mimi naona labda pengine ndio inazidi kuumiza.
Vijana wengi wanakunywa mchuzi wa pweza hawajiamini, show zao fupi. Sisi ambao tupo mjini miaka kibao na hatunywi michuzi ya pweza na show. Hawa wanakosa kujiamini.
Pia baadhi ya vijana wanatajwa kupatwa na tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume kutokana na kufuatilia mitindo ya maisha ya kisasa ambayo haiendani na mila na desturi.
Wanaita masturbation, wanajichua. Ule huathiri sana uwezo wao kiasili, hasa wanapoendelea kukua kwa kimo, kwa umri, wanakuja kuikabili hiyo hali kwa mapana wanapofikia ukubwani. Hiyo ni tatizo.
Kama ulivyozungumzia kwamba katika kutumia beshen, masturbation. Ile cha kwanza huwezi kwenda kumapproach mwanamke ukiwa huna hela. Kwa hiyo inampelekea mwisho wa siku akiingia ndani au akienda chooni anabidi amalize shughuli.
Unakuta mimi naweza kujiburudisha bwana, nikivuta bangi mwanamke wa nini? Sawa, kutokana na ile hali ambayo wanaijenga tayari kwenye akili yao. Sawa? Unakuta mtu akishavuta bangi ni kweli ile hali inaenda inaenda, mwisho wa siku inakuwa tayari shajengeka kwenye ubongo. Kwa hiyo mtu anaona nikivuta bangi mimi mwanamke wa nini tena?
Katika miaka hivi karibuni tumeona waganga wa tiba asili wakijinasibu kutibu tatizo hilo na kulazimika kuwatafuta waganga wa tiba hizo ili kujua matibabu yake.
Kiuhitaji wa watu ambao wanahitaji sana matibabu ya tatizo la nguvu za kiume ni uhitaji mkubwa mno. Zamani ilikuwa kwamba tunapokea watu wazima wale ambao wenye umri mkubwa, lakini sasa hivi imekuwa mpaka vijana wanakuwa na changamoto. Tukizungumzia vijana wake tunazungumzia vijana ambao ni miaka 22, miaka 25, wamekuwa na tatizo kubwa sana, tofauti na ile zamani kwamba watu wazima ndio tulikuwa tumezoea kwamba tunatakiwa tuwahudumie tatizo hili la nguvu za kiume, lakini sasa hivi imekuwa ni tatizo hilo sasa. Na ile zamani kwa kwamba hawa watu wazima ilikuwa kwamba kwa wale ambao wenye changamoto mbalimbali kama vile changamoto ya kisukari, changamoto ya presha, changamoto mingine mtu mwingine na mgonjwa tu. Sasa Sasa hivi imekuwa kwamba kuna vijana hawana hiyo pressure, hawana kisukari wala hawana matatizo yoyote, lakini wana shida ya hii nguvu za kiume. Sasa imekuwa ni tatizo kubwa.
Wataalamu wa tiba asili wanatoa ushauri kwa watu wanaohudumia kuhusiana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.
Cha kwanza, mtu anapopata tatizo la upungufu wa nguvu za kijinsia ni kuwaona watu wenye utaalamu, kufika katika vituo rasmi vinavyotoa huduma ya afya, viwe vya huduma ya kisasa ama tiba asili, kupata washauri wenye uwezo kutoa ushauri unaostahili kwa ajili ya kuliondoa tatizo hilo, kwa sababu dawa zake zipo, matibabu yake yapo, lakini si kila kinachotangazwa kwamba kinatibu basi kina uwezo wa kutibu.
Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza, inanilazimu kufika hospitali ya taifa Muhimbili kupata mwanga zaidi juu ya tatizo hili. Hadubini Habari kwa Kina inakutana na Daktari Hashim Lituli, daktari bingwa wa mfumo wa mkojo na maumbile ya uzazi kwa wanaume. Kwanza anabainisha kuwa 6% ya wananchi wa Tanzania wanakabiliwa na tatizo hili.
Tuna tatizo lipo na wagonjwa wanakuja hospitali wengi tu, lakini kwa wanaume tunaona rate zinaripotiwa asilimia kama 6 ya wanaume ambao kwenye general population ya wanaume wa Tanzania wanaonekana wana hiyo shida.
Wataalamu wa afya wanasema upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya kushindwa kushiriki kikamilifu tendo la ndoa, na Daktari Hashim Lituli anasema upungufu wa nguvu za kiume umekuwa ukiathiri ustawi wa jamii, huku baadhi ya wanaume wakiathirika kisaikolojia kutokana na kadhia hiyo.
Lakini kuna social stigma tunaita, jamii na kuangaliaje. Unaweza ukaishi kwenye jamii lakini mtu kimuona anazungumzia issue fulani unahisi nasemwa mimi. Wanazungumzia mambo mengine nahisi nasemwa mimi. Na jamii yenyewe of course ilivyo iko katika hali fulani ya kuangalia kwamba huyu hamna kitu.
Hata hivyo, wataalamu wa tiba wanasema tatizo hilo linaweza kutibika kwa namna mbalimbali endapo wahusika wataweza kufika mapema katika hospitali na vituo vya afya kujua ukubwa wa tatizo.
Tiba zipo hapa Muhimbili, ziko tiba nyingi tu zinatibu matatizo haya ya nguvu za kiume kwa wanaume, hasa idara yetu ya upasuaji mfumo wa uzazi kwa wanaume tunashughulika na mambo haya. Tukianzia kwa sababu hasa zile sababu ambazo zinazosababisha, tunaona tunaanzia kwenye ubongo wenyewe, tunakuja kwenye mirija, tunakuja kwenye korodani. Hivi vitu vyote hivi, kabla ya kupata majibu kwamba huyu mtu nampa kitu gani, ni lazima kufanya uchunguzi ambao ulio wa kutosha. Tuangalie, je, mbegu zipo? Huyu mtu kweli maumbile yake anafanana na mwanaume? Je, ni kweli anafanana na mwanaume? Anachokitoa, je, ndani yake kuna mbegu?
Upungufu wa nguvu za kiume huashiria kutokuwa sawa kiafya, hivyo wananchi wametakiwa kuwahi mapema kupata tiba na kufuata ushauri sahihi wa kitaalamu. Gervas Mwatebela, TBC.